Ring wa Dar es Salaam. Nimejiandaa vizuri dhidi ya mpinzani wangu Issa Nampepeche, maana hii ni mechi ya pili pia tunarudiana, kwa hiyo nimejiandaa vizuri chini ya usimamizi wangu team coach Spadi hapa. Niko vizuri, najiandaa vizuri zaidi, kwa sina mengi ya kuongea. Tuombe uhai na uzima tuweze kufika siku hiyo, tuweze kufanya kazi tu basi, tuweze kuonyesha mchezo mzuri, kila Mtanzania aweze kufurahi na box tuweze kucheza siku hiyo. No pain, no gain. Thanks.
Salamu alaikum mabibi na mabwana. Naitwa Rajabu Mwambila Super D. Ikumbuke kuwa Issa Nampepeche na Juma Choki wanacheza kwa mara ya pili. Hii game ni ya marudiano. Nadhani pambano la kwanza tulimpiga ilikuwa ubingwa wa PST, na sasa hivi promoter Global Boxing Promotion ametuwekea ubingwa wa TPBRC. Kwa hiyo tunaomba ile mikanda yote miwili igombaniwe kwa siku moja. Kwa hiyo Juma Choki bingwa wa PST ataweka mkanda wake wa PST na ule wa TPBRC ambao tunatakiwa tupewe na Global Boxing iwe yote kwa pamoja kwa siku hiyo. Hivyo ikumbuke kuwa bondia Juma Choki alimtia madhara Malawi mwaka uliopita. Nadhani kila mtu anajua na kila mtu alishaona. Sasa hivi Issa Nampepeche namtahadharisha, kitakachomkuta atakuja kuwasimulia. Asanteni sana.
Tumeliita hili pambano kuwa ni la kimataifa, sio tu kwamba kwa sababu kuna nchi ambazo zinahusika ambao ni Kongo, Malawi, Zimbabwe, Misri na zingine, lakini la kimataifa kwa sababu Mfaume hapa anaenda kupambania ubingwa wa WBF. Kwa hivyo kama wale ambao ni wapenzi wa boxing, nadhani mnaelewa title ilivyo kubwa ya WBF. Kwa hivyo naomba tu Watanzania tujitokeze kwa wingi kumsupport na kuonyesha ule uzalendo, kwa sababu WBF ikibaki nyumbani, nadhani mtaelewa uzuri wake ni kitu gani. Mimi kwa hapa ninasema asante, nikishukuru sana kwa wote mlioweza kufika, nikishukuru na
Pambano la kimataifa pale mwanamuziki.
bila kusahau nimsahau Stumai, mwanadada pekee anayetuwakilisha.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Stumai Muki, ni bondia wa kike, natokea jimu wa uwanja wa Kivita chini ya kocha Kwame Nkrumah Master. Napenda kuwashukuru kwanza wote ambao mliofika hapa. Pili, nipo katika maandalizi mazuri mpaka sasa. Natarajia kufanya vizuri siku ya tarehe 10 mwezi wa 6 na mpinzani wangu Chimwemwe Banda ambaye nitakayecheza naye siku hiyo. Napenda kuwashukuru Azam TV kwa matangazo yao. Mpaka leo hii nimejulikana Tanzania nzima na mikoa mingine. Kwa hiyo sina mengi, maandalizi yangu yako vizuri. Nashukuru kwa Mungu.
Karibishe maswali kutoka huko.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kwa majina naitwa Kocha Kwame. Kama alivyosema bondia, maandalizi yako sawa, yamekamilika. Sitaki kuongea mengi, mimi nataka kuona Watanzania waangalie mikono ninavyoongea. Kama usiku wa mabingwa watakatuzulisha, ni kweli mabingwa wa Tanzania wataka kuwapiga mabingwa wengine wa nje. Kwa hiyo sina mengi, hayo tu, tusubiri siku hiyo, mikono iongee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hamisi Haruna Mrisho au HH Mrisho General Dealers. Mi ndo owner wa kampuni ya General Dealers pamoja na Tishari Cargo Company Limited. Kampuni yangu ina dili na usafirishaji kutoka kutoa mizigo Uturuki kuja Tanzania.
Ndugu Amina. Pambano la Mfaume Mfaume ni la raundi 10 na tumemweka Stumai hapa pamoja na dada atakayecheza naye Zimbabwe. Unfortunately sio la ubingwa, lakini huwezi jua yajayo anaweza kanafurahisha tukafanya mambo makubwa zaidi. Na kuhusiana na Oscar vile vile pia sio la ubingwa. Ubingwa ambao tumeweka peke yake ni kwa Choki pamoja na kwa Mfaume.